Karibu sana katika Our Proud Channel. Leo tutajifunza namna ya kupika pilau tamu la samaki. Utakuwa na samaki wako kama hao. Baada ya hapo utaroweka spices zako, utaweka kwenye bakuli au sehemu ambayo unaweza ukarowekea. Huo ni uzile, na hizo ni hiliki, mdalasini pamoja na pilipili manga. Utaziacha kwenye bakuli lako hilo. Utachemsha supu yako na baadaye utakuwa na mchele, spices zetu tulizoroweka, supu, utakuwa na mbatata pamoja na kitunguu maji. Tutaanza kwa kukata kitunguu chetu. Utakata kama hivyo. Utaendelea kukata mbatata zako. Baada hapo utaweka sufuria lako na utatia mafuta kidogo kwa ajili ya kukaanga vitunguu vyako. Utatia vitunguu vyako na utavifanya viwe brown. Kila vikikoza kuwa brown vizuri kama hivyo, ndiyo pilau lako litakuwa na rangi zaidi. Kwa baada hapo utatia kitunguu somo kidogo, utachanganya na pia utatia mbatata zako ili zianze kuiva. Kama unavyojua mbatata zina ugumu kidogo, kwa ukizitia mwanzoni hapo itakuwa ni vizuri zaidi. Baada hapo utatia mchanganyiko wako wa spice. Kama ulivyoona vimefanya rangi vizuri, na baadaye utatia supu yako, ile supu ya samaki. Kwa utaacha mpaka yachemke, na utavoanza kuchemka kama hivyo utaanza kutia mchele wako. Tia mchele wako, na baadaye utakoroga kidogo ili kuweka sawa, na utauacha uendelee kukaukia. Kwa pilau letu lishaanza kukaukia na limefanya rangi vizuri. Utaacha kidogo, utaonja chumvi, na ukihisi chumvi ni kidogo utatia kidogo. Sisi tumetia kidogo kwa sababu supu yetu tuliichemshia na chumvi. Baada pilau lako kuanza kukaukia, utatia samaki wako. Wale samaki utatia katikati hapo. Yes, baada ya hapo utapambia vizuri. Na baada ya kupambia utaweka kwenye oven lako, lakini sisi leo tutatumia mkaa. Kwa utafinika mkungu na juu utaweka makaa yako. Kama utahisi makaa yako ni kidogo, unaweza ukaweka tu makumbi au vifuu, na utawacha kwa muda. Na baada ya muda kadhaa, baada ya kukauka, utaufunua na utakuwa tayari kama hapo unavyoona. Pilau letu lina kala, lina rangi nzuri, na utaanza kulipakua. Kama unavyoona chakula chetu kipo tayari.
Karibu sana na asante sana kwa kuangalia video hii mpaka muda mwingine.